Mazishi ya Morris Mulopi, kakake aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Alfred Khang'ati, viongozi wa eneo la magharibi wakiongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wamesema swala hilo linastahili kutatuliwa kwa haraka, la sivyo walemaze shughuli katika serikali za kaunti.
Ndio nimekuomba, tumeamua kama counties, ikifika tarehe 27, 17, ikifika tarehe 17 kama tujapata pesa, mahospitali zote tutafunga. Tutaambia wananchi muende kwa hospitali za binafsi, wale wafanyakazi wengine muende likizo, muende leave, mkae nyumbani, kwa sababu Senate imekataa.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi wakisema serikali za kaunti zinastahili kupokea mgao kwa njia za usawa kufanikisha maendeleo kulingana na bajeti zao.
Na pesa ziwe released ziende kwenye counties. Service delivery should not and must not be disrupted.
Lazima tupate equitable distribution of resources. Kila sehemu, kila Mkenya kule aliko apate haki yake.
We want a formula that is equitable across board. We want a formula that recognizes that when you are delivering services to the people, you are delivering services to people, not trees or land or anywhere else.
Hata hivyo, katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akisema kupitia kwa wabunge wa chama hicho watawasilisha mswada bungeni kushinikiza kutolewa kwa kiasi kidogo cha fedha kabla ya mswada huo kupitishwa.
We have said as ODM, our leader in the House, Mheshimiwa Mbadi, is going to bring a motion so that Parliament allocates at least a 50% that is due to the counties so that you continue working as the Senate sorts itself out.
Spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka kwa upande wake amewahakikishia Wakenya kuwa kama seneti watajitolea kupitisha mswada huo kwa haraka ili kuwezesha serikali hizo kupata fedha.
But I want to assure you, Chair of Council of Governors, kwamba tutafanya kila tuwezavyo kuona kwamba that matter is resolved, na pia tutafute suluhu ili isiwe ni kitu inakuja kurecur every financial year.
Familia ya marehemu ikiongozwa na Alfred Khang'ati ikimtaja mpendwa wao kuwa mwenye bidii na aliyejitolea kusaidia jamii. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwango.